Linasema katika kitabu cha Yohana, inasema ya kwamba mimi ndimi njia na kweli, mimi ndimi njia na kweli, mimi ndimi njia na kweli. Kwa kuwa kuna njia zinaweza kuwa zilifanywa na jamii, zilitengenezwa na jamii, njia ambazo zinakusumbua, njia ambazo zinakutesa. Wakati unapopata kazi, kuna njia zinainuka. Wakati unapofanikiwa, kuna njia zinainuka. Lakini neno linasema Yesu ndiyo njia, njia ya uzima, njia ya kweli, njia ya pekee. Njia zingine zote zinaweza zilifanywa, zinaweza kuwa zilifanywa na jamii, zilitengenezwa na jamii kinyume na maisha yako, wakanena mabaya, wakasema huyo hatawahi oleka, hata akioleka hatawahi inuka, hata akiinuka hatawahi fanya maendeleo. Wengine wakanena kwenye ndoa yako, wakasema huyu naye ndoa imutatize, maisha yake kwa ya tabu, maisha yake kwa ya mateso, maisha yake kwa ya kilio usiku na mchana, machozi toke kwa macho yako, maana kuna njia zilitengenezwa, maana kuna njia ziliwekwa ili uweze kutaabika. Kuna njia zilitengenezwa. Hata wengine wakatoka hapa wakasema wanaenda kutafuta. Mungu amewabariki kweli, mumefika salama, lakini kuna njia zilitengenezwa na ukoo na jamii. Kuna njia zilitengenezwa ambazo zimezuilia mema ya maisha yako kuinuka, zimezuilia manjia yako kupata mapato. Pesa unapata vizuri, lakini haiwezi fanya chochote, maana kuna njia zilitengenezwa. Oh, kuna jamii iliinuka, kuna jamii ilisimama, kuna jamii ilikufungia mema ambayo unatarajia kupata. Jamii ikakaa kikao, ikatengeneza, ikakaza. Leo hii wanakuja kwako, wanakuuliza unaendelea aje, ili waweze kufunga kabisa. Lakini kuna njia ya pekee ambaye ni njia ya msalaba. Neno la Baba linasema yeye ndiyo njia, na ukiamini yeye kila kitu kinafunguka, na ukiamini yeye kila kitu kinatengenezeka. Hata kama waliinuka kwako, hata kama walisema, hata kama walitengeneza, kuna minyororo inafunguka, kuna minyororo inafunguka, kuna minyororo inafunguka, kuna minyororo inafunguka. Baba ana uwezo yeye, Baba anatenda makuu, Baba anasalamisha kila silaha iliyoinuka, kila silaha iliyotengenezwa kinyume na maisha yako. Kama ni lahana zilitengenezwa kinyume na maisha yako, kuna Baba wa mbinguni anaenda kuondoa zote, anaharibu zote. Hakuna silaha itakaye kuchezea, hakuna nguvu zitakaye kuchezea. Hata ziwe ni lahana hazitaweza kuinuka, hata ziwe ni lahana hazitaweza kufaulu, hata ziwe ni lahana hazitaweza kukushika, maana kuna njia. Ukiamini njia, Yesu anatenda. Ukiamini njia, yeye anatengeneza. Ukiamini njia, yeye anarekebisha. Ukiamini njia, yeye anasimama. Ukiamini njia, yeye hautapotea. Halo, halo, kuna njia zilitengenezwa, ndio zimefanya watoto wetu wanatabika, ndio zinafanya watoto wetu wanalia, ndio zinafanya watoto wetu hawana amani, ndio zinafanya watoto wetu hata wapate mapato inafika mahali na kuisha. Kuna njia zilitengenezwa, kuna njia zilitengenezwa, lakini leo hii Baba anasema oh, yeye anatosha. Leo anaongea, yeye anatosha. Ukiamini yeye ndio njia ya pekee, ukiamini yeye ndio njia ya uwezo. Safari itakuwa sawa, nyumba itakuwa sawa, ndoa itakuwa sawa, maisha itakuwa sawa. Hakuna kulia tena, hakuna kulia tena, wala mahangaiko. Wanahangaisha mji, wanahangaisha boma, hauwezi fanya chochote. Yeye ndio njia. Ukiamini yeye ana iza zote zilizotengenezwa kinyume na wewe, zilizotengenezwa kinyume na watoto, zilizotengenezwa kinyume na kazi zako. Anaweza.